Mtu wa Mungu, wajua ya kwamba Mungu alikupangia wajibu wako na kusudi lako hata kabla uumbike tumboni mwa mama yako. Wajua Mungu alikujua, Mungu alikufahamu, na zaidi Mungu alikutenga kwa ajili ya kusudi fulani. Na hivyo siku ya leo andamana nami napokuletea neno lake Mwenyezi Mungu, na ili niweze kukuhimiza na ili uweze elewa kwamba kuna kusudi na ambalo Mungu alikutengea hata kabla umbike tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana katika haya madhabahu ya Kambi ya Wateule ambao ni YouTube channel, ambapo tunalipokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku saa 11 alfajiri. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu kwa sasa. Na hivyo pasipo na kupoteza wakati, ningependa nikuletee neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu kile cha Wagalatia. Nitasoma kwenye kitabu cha Wagalatia, nitasoma sura ya kwanza na ule mstari wa 15 na 16, na Biblia inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa ama niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno. Baba, katuhimize zaidi, Mfalme mkuu na mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu kajitukuze kupitia maisha yetu kwa kutufundisha hili neno, kulifunua kulingana kila mmoja wetu, likamfaidi, lisiwe tu ni la bure, bali likabadilishe maisha yake. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na mahala tumesoma tunajua ni Paulo. Paulo anazungumza na hili kanisa la Wagalatia, na tunaona ya kwamba katika Matendo ya Mitume sura ya 9 tunaona Yesu Kristo anamtokea Sauli akielekea Tarsus, na akiwa katika barabara ya kuelekea Damascus. Na hivyo tunaona ya kwamba ule wakati Sauli alikuwa adui mkubwa wa kanisa. Na hivyo tunaona ya kwamba Sauli alikuwa akitesa kanisa, Sauli alikuwa akiua wale waliomwamini Kristo. Na hivyo tunaona Sauli akiwa njiani kuelekea Dameski na nguvu na ambazo alizokuwa nazo, na ili aweze kuwakamata waumini ama waliomwamini Kristo, na zaidi aweze kuwafunga na hata wengine kuwaua. Kristo mwenyewe alimtokea na akamzungumzia. Na tunaona ya kwamba hiyo siku ndio ilikuwa kubadilika kwa Sauli, na sasa akabadilishwa jina akaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona sasa Paulo anakuwa mfuasi mkubwa na mkuu wa Yesu Kristo. Na hivyo tunaona pale mahala tumesoma, tunaona na kuwa ni Paulo anazungumza na hili kanisa la Wagalatia na anawaambia, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Tunaona ule wakati Sauli alikuwa akitesa kanisa. Tunaona ule wakati Sauli alikuwa akitesa kanisa la Kristo, kuwakamata, kuwaweka jela, na akiwa njiani kuelekea Dameski anakutana na Yesu mwenyewe, na pale ndio kunakuwa ni kubadilika kwake. Lakini angalia mahala Paulo anasema nini? Anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Lakini angalia, kabla ya kuingia katika neema yake, Sauli sasa na ambaye ni Paulo alikuwa akitesa kanisa. Ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, Mungu anakupa neema ya ajabu. Mungu anakupa neema ya ajabu.
Paulo anabadilishwa na Mungu anakuwa anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Hiyo neema Mungu aliyomwita Paulo kwayo hata kabla akiwa tumboni mwa mama yake, hiyo neema Mungu anasema nawe pia anaenda kukupa neema ya ajabu, na ili uweze kuwafikia kusudi lake. Sauli na ambaye jina likabadilika likawa Paulo, hakuwa katika kusudi la Mungu, na ndio maana Mungu mwenyewe akajileta, akambadilisha na akamrejesha katika ile neema aliyomuitia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Sauli ambaye sasa jina linabadilishwa, anakuwa Paulo, anakuwa mfuasi mkubwa wa Yesu Kristo na jina lake linabadilishwa, na tunaona ya kwamba yeye sasa akawa mshirika mkuu na akawa tishio kubwa kwa watu na ambao wasiomjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mfuasi wa Kristo na jina lake likabadilishwa kuwa Mtume Paulo. Alitoka kuwa tishio kubwa kwa kanisa hadi kuwa msaada mkubwa zaidi wa kanisa. Akaandika karibu nusu ya vitabu vya Agano Jipya. Na hivyo tunaona analowaambia, anaambia ili kanisa la Wagalatia, anakuwa analiambia kwamba Mungu kwa neema yake ya ajabu alinichagua kabla hajazaliwa ili awahubirie. Bwana Yesu asifiwe. Awahubirie mataifa habari njema, jambo ambalo hakuwahi kulifikiria angefanya. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa akisema, nilidhani ninafanya jambo sahihi, maana alikuwa msomi, alikuwa mtu aliyekuwa na mamlaka, lakini kazi yake ilikuwa kuwahangaisha wafuasi wake Yesu Kristo, kutesa kanisa. Ule wakati alidhani alikuwa anafanya jambo lililo sahihi, lakini Mungu akaingilia kati na kunionyesha kile alichokuwa amenipangia tangu mwanzo. Na ndio maana anaambia ili kanisa, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubirie mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Unakumbuka katika Yeremia, anamwambia Yeremia, nalikujua kabla umbike tumboni mwa mama yako, nalikutenga ili uwe nabii wa mataifa. Na unaona anamwambia utabomoa na utajenga. Bwana Yesu asifiwe. Nawe siku ya leo nimekuja kuzungumza na wewe tunapokuwa tunaanza hii wiki, Mungu hatoruhusu ukose kile alichokipanga kwa ajili yako tangu zamani. Kuna sababu ni kwa nini Mungu aliruhusu ukazaliwa chini ya jua. Mungu hatoruhusu ukose kile alichokipanga kwa ajili yako tangu zamani. Kama Paulo, umechaguliwa kwa kusudi maalum, na hilo kusudi maalum Mungu mwenyewe, iwapo umepotoka, atakurejesha. Nimekuja kukuambia hivi, ebu jinyenyekeshe kwa Mungu, ebu mruhusu Mungu katika maisha yako, na ili aweze kukuonyesha ni kusudi lipi alilokuumbia, na ili Mungu zaidi atakusaidia katika hilo. Neema yake ya ajabu iko kwa ajili yako siku hii ya leo, maana kuna kusudi. Haijalishi nini unalolipitia sasa hivi, Mungu ako na kusudi na maisha yako. Haijalishi ni mateso yepi umeyapitia, haijalishi wewe ni mwenye dhambi na unanitazama siku ya leo, nimekuja kukwambia Mungu ako na kusudi na maisha yako. Neema yake ya ajabu iko kwa ajili yako leo, maana hata katika kitabu cha Tito Biblia inatuambia vizuri zaidi, neema imeachiliwa kwa watu wote, na ili watu wapate na kuokoka. Na hii neema pia inatusaidia kusema hapana kwa Dhambi. Hii neema pia inatusaidia kuishi tukimcha Mungu, na hivyo hii ndio neema yake ya ajabu iko kwa ajili yako siku ya leo. Hiyo neema ndio itakao kuwezesha kuafikia lile na ambalo haungeweza kuliafikia. Paulo anabadilishwa akiwa mtesaji wa kanisa, anakuwa mfuasi mkuu wa Kristo. Hiyo ni nini? Hiyo ni neema. Neema inakuwezesha mahala usipoweza, na ni vema zaidi. Ndio maana Yesu Kristo anasema utakapoisikia sauti yangu usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Sauli alisikia sauti ya Yesu na hakufanya moyo wake kuwa mgumu, alikubali, aliitika na akabadilishwa jina akaitwa Paulo. Na ndio maana hata wa leo tunamsoma, ametuandikia, maana aliafikia lile kusudi Mungu alilomuumba kuafikia kwa neema kubwa na ya ajabu na ambayo Mungu imeachiliwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunapoanza hii wiki, wacha kuishi maisha ni kana kwamba hauna maana. La hasha, kunayo neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa wokovu tu, pia hii neema inatuwezesha kusema hapana kwa uovu. Hii neema inatuwezesha kuishi maisha ya kumcha Mungu. Hii neema inatuwezesha kutengeza faida. Si Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapokuwa na vyote msije mkasahau kwamba mimi ndimi Mungu niwapaye neema ya kutengeza mali. Ni kuwezeshwa. Mahala hukuweza, unawezeshwa. Inatusaidia hii neema, inakusaidia. Ndio, kuna watu wamefanya biashara, kuna watu wameng'ang'ana, lakini wewe unawezeshwa na Mungu. Neema ya ajabu ya Mungu iko kwa ajili yako siku ya leo, na hivyo endelea kuwa mwaminifu, nawe utaona yakitimia. Tunapoanza hii wiki, endelea kuwa mwaminifu, mruhusu huyu Mungu, ruhusu neema ya Mungu. Hata labda uko pale unanitazama na hujaokoka, hata Sauli hakuwa ameokoka, lakini neema ya Bwana alipokutana na Kristo, alipoisikia sauti ya Kristo, hakufanya moyo wake kuwa mgumu. Alfajiri ya leo tunaweza kuanza na kumpokea Kristo. Labda umeisikia sauti ya Kristo, labda asubuhi ya leo unasema, na alfajiri ya leo unasema ya kwamba nami kama Sauli ninaisikia sauti ya Kristo na ninaona Kristo, ninataka kumpokea. Alfajiri ya leo ni neema ya Kristo ya ajabu imeachiliwa hata kwa wale bado hawajaokoka, na ili wapate na kumjua Kristo. Na hivyo siku ya leo unataka kuchukua hatua kama Sauli na ubadilisho uwe Paulo, unaweza ukabadilishwa. Tazama, Biblia inasema wote unapomwamini Kristo na kumpokea, tazama ya kale yamepita, mapya yamekuja. Na Paulo ni mfano mzuri. Nawe alfajiri ya leo ungependa kumpokea Kristo, ungependa huyu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeanza siku ya leo, aniwezeshe na neema yako ikanisaidie, Roho Mtakatifu ukanisaidie, na ili nikatembee katika njia za Mungu na nikaafikie kusudi aliloniitia Mungu, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Umeomba hilo ombi, umeanza safari kama Sauli, unafanyika kiumbe kipya. Yeye akaitwa Paulo, wewe sasa umefanyika kiumbe kipya. Tembea kwa kusudi la Kristo, ruhusu neema ya Bwana, ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, na atakuongoza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekupa neema ya ajabu, na ndio maana umemkubali siku ya leo ukaokoka. Ndio maana siku ya leo utatengeza faida. Ndio maana siku ya leo Mungu atakuelekeza katika njia zake, kwa sababu neema ya ajabu Imekukujia. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia neno lako siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, umezungumza nasi jinsi ulivyombadilisha Paulo, jinsi Paulo anazungumza na ili kanisa la Wagalatia na anakuwa analiambia ulimchagua kabla akiwa tumboni mwa mama yake, na ukampa neema yako ya ajabu, ukaona ni vema kumchagua, kumfunua Kristo ndani ya maisha yake, na ili akapate na kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninaomba kwamba hao watu wako kuanzia siku ya leo ambao wamekupokea Baba, utawaongoza Baba, utawashindania, neema yako ikawatoshe katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Baba, wote na ambao Mungu wetu tunaanza wiki kwa pamoja, tunaomba neema yako ya ajabu katika lolote lile tutakalolitenda. Wacha neema yako ya ajabu ikatuwezeshe. Tunakuruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakuruhusu Kristo ukatuongoze mahala tumekuwa tukijiongoza, tunatubu, na kuanzia hii wiki Baba tutakuruhusu ukatuongoze, tutafanyika viumbe vipya, ya kale yamepita, na hivyo tutakufuata wewe. Kama Sauli alipokuwa mfuasi mkubwa wako, tutakuwa wafuasi wakubwa wako, hata unapofundisha mikono yetu kutengeza faida, unapotuponya, unapotuongoza, unapotutendea, unapoturejesha katika njia zetu ulizotuitia. Mfalme mkuu na mtakatifu, kajitukuze na ukajitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ni asante kwa hii wiki mpya, ni asante kwa Jumatatu. Baba, katuongoze, kanyoshe mapito yetu hii wiki nzima, kafundishe mikono yetu kutengeza faida. Baba, katuongoze, kalinde nafsi zetu, miili yetu na roho zetu, na ukafunike na damu ya Yesu Kristo inayonena mema, ikanene mema kwa kila mmoja wetu, popote pale utakapokanyaga, popote pale utakapoingia, chochote kile utakachokiguza, wacha damu ya Kristo ikanene mema kuhusiana nasi katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Baba, alfajiri ya leo natangaza uponyaji kwa huyu ambaye ni mgonjwa, wacha uponyaji ukadhihirike katika maisha yake. Alfajiri ya leo kwa huyu mama analia kwa sababu ya watoto wamepotoka katika anasa za dunia, Baba, ninatangaza neema ya Kristo na ambayo iletayo wokovu ikawashukie kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Falme, tusaidie na ukatuhifadhi. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Haya madhabahu yamekuwa ya baraka kwako, unaweza ukamtolea Mungu. Toa sadaka zako, toa fungu lako la kumi, na zaidi elewa unamtolea Mungu. Mungu ndiye unayemtolea, na ukimtolea atakubariki, maana pia ni madhabahu ya kambi ya wateule yako hapo kuhakikisha tunakuza imani ya wengi na hata wengine wanapata na kuokoka. Na hivyo mtolee Mwenyezi Mungu na utoe kwa moyo wa furaha, si wa kushinikizwa. Na hakika anasema mkono unaotoa ndio mkono unaobarikiwa. Hakika atakubariki unapomtolea, maana ni neno lake. Na hivyo unatoa kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya mipaka ya Kenya, mataifa mengine, unaweza ukatoa kupitia Remit, Sendwave, na utaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Unapokuwa unamtolea Mungu, wacha neno lake likawe kweli katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa wale ambao wanakutolea, asante kwa wale ambao wamekutolea. Wabariki, wazidishie, wacha neno lako likawe kweli, kwamba mkono unaotoa ndio mkono unaobarikiwa. Kawabariki katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Hadi hapo kesho, kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Finya hiyo button ya subscription, notification, like, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu Ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.